Yes, tumerudi tena na kama ndo unajiunga na sisi leo tunazungumzia uhuru wa kujielezea. Sisi hapa ni vijana tumejipanga, tuko na vijana ambao wametumia namna tofauti tofauti kuelezea, na in the house tuko vijana ambao tunawawakilisha vijana ambao nyinyi mko nyumbani. Mimi naitwa Lydia Charles aka Lian.
Brother from another mama. Mimi naitwa Nixon George aka KALI mwishoni.
Naitwa Najma Juma aka Naj.
Tushamaliza.
Yeah, kama ulivyosikia swali letu hilo, Naj na Nixon na mimi tutaendelea kuongoza katika mjadala huu wa siku ya leo. Sisi vijana tunatumia njia gani kujielezea?
Umekula nini leo?
Kwa nini?
Sisi vijana tunatumia vitu gani kuweza kubonga? Unafahamu kama mimi nimeshakurithi na wewe.
Okay.
Unachapia.
In another language, how do we express ourselves?
Yes, how do we express ourselves? Ni kwa namna gani vijana tunaweza kujielezea kwa kutoa mitazamo yetu, fikra zetu na maoni yetu ili yaweze kusikika na kupewa thamani. Kupitia haki za binadamu za mwaka 1948 zinasema, kipengele cha 18 kinasema kila mtu ana uhuru wa kujielezea na kutoa maoni bila kuingiliwa. Lakini pia kupitia katiba ya nchi ya mwaka 1977 kipengele cha 19 pia kinasema kila mtu ana uhuru wa kujielezea. Uhuru huo unajumuisha kutafuta taarifa, kupokea taarifa, kusambaza ama kufikisha taarifa kwa wengine.
Okay. Okay. Safi.
Unajua kupiga kura ni sehemu ya kujielezea. Kama vile unavyoweza kuimba, kucheza, basi kupiga kura ni njia poa sana na rahisi ya wewe kijana
Wow.
Yani unapoenda kumkata mtu,
kujielezea.
Kwa hiyo unakuwa unapiga kura kwa style, right? Unapiga.
sio yani sio hivyo, yani kwamba kile kitendo cha kwenda kumkata mtu pale pale unajelezea machungu yako, unasema hivi wewe, mimi namalizana na wewe kupita kwenye boksi.
Aha. Studio tuko na vijana ambao wao wameonyesha njia zao za kujielezea, lakini pia ni individuals, wana majina yao makubwa makubwa yani. Kaka hapa unaitwa
Naitwa Beston, jina langu la artist naitwa Beats.
Beats. Huyu anaitwa Penina.
Mdundo.
Yeah, exactly.
Blaza unaitwa nani?
Naitwa Crane au Wells.
Well, who else? Yeah. Nani mwingine au?
Nani mwingine?
Yeah.
Okay.
Aha, hapa unaitwa nani?
Mimi naitwa Kelvin, jina la artist naweza kaniita Geek.
Geek. Majina humu leo ni kizungu, yananipoteza kidogo.
Majina yao kuangalia story.
Huyu anaitwa Brian nadhani.
Jina naitwa Brian na my artist name is called Spartan. Spartan.
Spartan.
Yes, Spartan.
Okay.
Mimi ni Tumaini aka Gravity.
Gravity.
Deo aka Flame.
Flame.
Play.
Okay.
Wow.
Nadhani tuko na vijana ambao wao leo wana majina kidogo ambayo siyaelewi. Unaitwa Nixon George. Eh? Hapa kuna Spartan, kuna Bits, kuna Flame. Anyways, naenda kupitia www.uchaguzitanzania.co.tz kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na uchaguzi, lakini pia ilani mbalimbali za vyama mbalimbali, lakini pia unaweza kupata maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na uchaguzi huu mkuu tunaoelekea, au unaweza kutupata wapi pengine, Naj?
Of course, Uchaguzi 2015 TZ, Facebook, Instagram, YouTube na Twitter. Yeah.
Sasa tunaenda kufanya kitu kimoja.
Kibarua.
Ehe. Kuna upande wangu wa kushoto na kuna upande wangu wa kulia. Hizi ni timu mbili, nataka mjitafutie jina, alafu kila mtu ataniambia mtatumia jina gani. Tunaenda kufanya game yetu ile ile ambayo tunaifahamu kama balloon debate. Nitawapatia karatasi, alafu wataniambia karatasi zao zinasoma nini, kisha nitawauliza maswali na hapo hapo tutapata mshindi, kwa sababu nina chief judge.
Asante sana kwa kunipa cheo kabisa mama.
Lakini pia nina chief timekeeper.
Thank you for calling me chief.
Yes. Tunaanza balloon debate. Mngependa kutumia jina gani?
Big team.
Big team.
Yep.
Big time.
Big team.
Team.
Dream team. So we have a big team and we have a dream team. Mko tayari tuanze?
Woo!
Yeah.
All right.
Okay, nawapatia pesa zenu.
Ready to go.
Hizi ni siri yenu. Kama ilivyokuwa kikatio vile yani. Vile vile unakuwa nacho mwenyewe tu, hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kusoma.
Kilipoteza.
Basi unapotezaje vitu muhimu? Sasa mbona wewe hauna karatasi? Anyways, tuanze na big team. Karatasi yako inasoma nini?
Karatasi yangu inasoma uhuru wa kujielezea.
Uhuru wa kujielezea. Swali lako ni rahisi sana. Tunamaanisha nini tunaposema uhuru wa kujielezea? Nitarudia. Tunamaanisha nini tunaposema uhuru wa kujielezea? Una dakika moja.
Kwa mimi ninavyoelewa uhuru wa kujielezea ni kitu ambacho unaweza kujielezea wewe mwenyewe kwa maono yako na fikra zako Elezea feeling ambazo unajua hiki nacho deliver ni kitu fulani ambacho naweza kuelezea kwa mtu na akakuelewa.
Yeah. Okay, umemaliza?
Yes.
Uko faster.
Amemaliza on time.
Tutaenda upande wa pili. Team Dream Team, karatasi yako inasoma nini?
Karatasi yangu nasema umuhimu wa kujieleza.
Umuhimu wa kujielezea. Okay, swali lako ni rahisi sana. Kuna umuhimu gani wa wewe kujielezea ama kutoa maoni? Nitarudia. Kuna umuhimu gani wa wewe kujielezea ama kutoa maoni? Una dakika moja.
Mimi navyoona umuhimu wa kujielezea ni since it's a free country, tunaruhusiwa kuexpress tunacho feel.
Yeah.
Ni umuhimu wetu ili the society ijue tunaelezea nini kwao, cause tunaongea kwa jamii. Kwa hiyo naona ni umuhimu wa kuelezea.
Umemaliza? Chief Judge.
I think pia tukiwa tunaongea, mimi naomba nasema saa hizi naongeza kigezo kingine.
Watu wako fast, wako on time, wako on time.
Tukiwa tunaongea tunahitaji vibe kidogo.
Kipi?
Vibe yako ikishuka tu mimi kuna kukata vizuri. Au vipi?
Kwanza define vibe ndo
Aha.
Basi sawa.
nini? Vibe ndo nini?
Tupatie Max.
Mzuka.
Big team.
Aya.
Naomba nitoe matokeo kama ifuatavyo sasa hivi. Big Team pamoja na Dream Team. Big Team waondoka na max 10 kama zilivyokuwa zimewekwa kwenye kundi lao.
Yeah.
Lakini pia Dream Team wameondoka na mzigo wa max 9.
Yeah, kwa mshindi ni?
Kwa hiyo ulioko nyumbani unaweza kushuhudia kupitia kuangalia hii hapa. Sasa hivi tunaendelea kuwakata.
Okay. Tunaenda round ya pili. Penina, karatasi yako inasoma nini?
Kura yangu.
Kura yako. Swali lako ni rahisi sana. Unawezaje kutumia kura yako kujielezea? Nitarudia. Unawezaje kutumia kura yako kujielezea? Una dakika moja.
Aha, kura yangu kujielezea. Mimi ninapokuwa ninamuona kiongozi fulani akinadi kile anachokinadi, ninauelewa. Kwa hiyo maamuzi nilionayo siwezi kuyapeleka kwenye media, lakini nina uwezo wa kuchukua nafasi yangu nikapiga kura, na hapo nitakuwa nimejielezea na muhitaji.
Time. Time. Time.
Aha. Team Dream Team.
Dream Team. Kusambaza taarifa.
Kusambaza taarifa. Swali lako ni rahisi sana. Unatumia njia gani kusambaza taarifa?
Unaweza kusambaza taarifa kwa kutumia mitandao ya kijamii au vyombo vya habari au hata direct kwa kumwambia mtu mmoja na akasambaza kwa watu wengine. Mwisho taarifa ikawa imesambaa.
Time.
Time is up. Chief Judge, tuambie mshindi wa round ya pili.
Nani?
Jukumu la kukata ni lile lile, kuendelea kukata au vipi? Naomba niseme kwamba hivi. Big Team wameondoka na max 10, lakini pia wamefanikiwa, Dream Team pia wamefanikiwa kuweza kuhifadhi max 10 zao. Ulioko nyumbani unaweza kushuhudia kupitia hivi.
Kwa hiyo ngapi ngapi?
Kwa hiyo mzunguko huu hapa huu ni 10 kwa 10.
Okay. Tunaenda katika round ya tatu. Who else? Kwani kuna nani mwingine?
Ndio.
Karatasi yako inasoma nini?
Sema kutafuta taarifa.
Kutafuta taarifa.
Taarifa.
Swali lako ni hili. Namna gani unaweza kutafuta taarifa muhimu? Nitarudia. Namna gani unaweza kutafuta taarifa muhimu? Una dakika moja.
Kama ni za darasani naweza kutumia maktaba, kama ni za kijamii naweza nikatumia mitandao ya kijamii, kama za kielimu zaidi naweza kutumia taarifa za habari kupata taarifa muhimu.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Watu walio wana majibu mafupi blaza, si unawakata pia?
Watu wa kinetics.
Okay, tunahamia katika Dream Team. Karatasi yako inasoma nini?
Sikuweza kupata karatasi.
Ah, huyu ndo atakuwa akose huyu. Karatasi yako hii hapa blaza. I'm sorry.
No, mbona unaharibia kazi?
I'm sorry. Karatasi yako inasoma nini?
Namna ya kujieleza.
Namna ya kujieleza. Swali lako ni hili. Tunatumia njia gani kujielezea? Nitarudia. Tunatumia njia gani kujielezea?
Kuna njia nazozifahamu kuu mbili, njia ya maandishi na njia ya sauti. Kwa hiyo kwa wale ambao hawaoni tunaweza tukatumia njia ya picha ambayo ni maandishi, kwa wale ambao hawasikii samahani, njia ya maandishi, na kwa wale ambao wanasikia na kuona tunaweza tukatumia njia zote mbili, ya maandishi pia na ya sauti.
Hiyo ndo raundi ya tatu na ya mwisho. Chief Judge, tuambie mshindi ni nani?
Jukumu langu ni lile lile, kukata na kuwakatua. Kwa hiyo Big Team wameendelea kuchukua zile 10 10 nyingi au vipi? Lakini pia Dream Team wameondoka na 10 nyingine kwenye kundi hili hapa hivi. Huko nyumbani unaweza kushuhudia kupitia hivi. 10 kwa 10.
Wow.
Kwa hiyo ukipiga mahesabu yako hapo faster faster au vipi babu?
Aha. Nani mshindi?
Hesabu umefanya vizuri lakini maana kidogo 10 plus 10 plus 10, uko vizuri Blaze. I'm sorry.
Naomba niombe radhi mbele ya mtazamaji.
I'm sorry. Uko vizuri.
Kwa hiyo ukipiga hesabu yako hapo faster faster, Big Team wameondoka na 10 mara 3 inakuwa 30, alafu Dream Team wakaondoka na ile 9 ya kwanza, wakaondoka na 10, wakaondoka na 10. Kwa hiyo hapo tunaitoa moja, tunakuwa tuna 29. Mpaka hapo big time.
Mshindi ni Big Team.
Big Team wameondoka na 30 marks.
Makofi basi, msio wachoyo.
Makofi, makofi.
Yes, kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter utakuwa umeenjoy kinoma noma. Kitu ambacho kimekufurahisha kupitia game hii hapa hii, hakikisha unaendelea kutudodosa kada. Alafu mwanadada Dito pale Najma ataweza kupita nazo.
Dito ni nini kwanza?
Mwanadada Dito, yani mwanadashosti. Bado hujanielewa?
Ila unahitaji
Bado.
Mrembo basi.
kurudi katika shule ya Kiswahili fasaha.
Kwa kweli Dito sielewi ni nini.
Sasa mnaletea ugomvi na nani sasa? Na baraza la Kiswahili.
Mimi naitwa Najma, samahani.
Mnaletea tena ugomvi.
Sasa
Kutoka Facebook, Uchaguzi 2015, Maurice Chacha Juma anasema kijana mara nyingi hujieleza katika namna nyingi. Mfano mzuri, ukitaka kujua kijana mwenye udhofu wa nidhamu, angalia mavazi alivyoyavaa. Utajua tu kinachoendelea, lakini pia maongezi yatakwambia kwamba huyu hana nidhamu, na utajua kumtofautisha na mtu ambaye ana nidhamu na mambo ya maana. Hayo ni maoni ya Maurice Chacha, anamaanisha kwamba hata kuvaa ni the way you're expressing yourself.
Sasa kwenye kuongea sasa.
Hata kuongea Nixon kali. Yeah, ndo anamaanisha hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hivi huo ni utovu wa nidhamu.
Hapana. Namaanisha ni njia ya kujielezea unayotumia wewe binafsi.
Aha.
Kidogo mfano umerekebisha maana hapo boss, sasa wewe kitani wenyewe ananielewa.
Kama unapovaa kofia yako hivyo. Haya, Kawaya Mnyama anasema wengi hatufahamu wapi pa kujielezea.
Okay.
Yeah.
Oh.
Yes.
Atafahamu. Situpo.
Haya, poa.
Tutamwambia tuseme za kubonga bonga.
Binafsi, njia yangu ya kujielezea kwangu huwa natumia kuelimisha, kujadili na rika langu pindi tunapokuwa pamoja, kama hapa tunavyofanya. Haya ni maoni ya Awami Hassan kutoka Facebook, Uchaguzi 2015 TZ.
TZ.
Wa mwisho kabisa anasema kwa upande wangu huwa natumia social media, social network kueleza feelings zangu, especially kunapokuwa na mada juu ya jambo fulani ambalo naona mimi kama kijana naweza kuchangia. Ni mawazo ya Sadik Crucial kutoka Facebook, Uchaguzi 2015 TZ. Unaweza kuendelea kutufuatilia, usichoke.
Yeah.
Basi sawa.
Basi sawa. Nadhani tumetumia balloon debate kuweza kudadavua kiundani kuhusiana na uhuru wa kujielezea. Nimeuliza maswali madogo madogo, lakini ni maswali ambayo yanajenga na kupa point kitu gani ambacho kinaongelewa. Najua wewe ambaye uko nyumbani una mengi ambayo ungependa kutuambia, unaweza kutuambia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini endelea kukumbusha kwamba tembelea ukurasa wetu ama website yetu ya www.uchaguzitanzania.co.tz. Ila kwa sasa tunaenda break fupi, tukirudi tunataka kusikia kutoka kwako.
Tunaenda kula chapati na mandazi kidogo, tukirejea tu makoo yatakuwa amekaa vizuri au vipi?
Unatuambia nini? Leo tunakula baga.
Au ushaanza utakushua na wewe. Anaanza kuleta baga eti.
We are going for a short break.
Kitaani kule ni mwendo wa chapati vitumbua. Uongo? Bisha.
Ndio hivyo, ndio mpango mzima.